Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni yangu matumaini mzima wa siha njema, mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, karibu katika KAPU la HABARI niweze kuwasilishia yale ambayo yameshughulisha chumba cha habari kwa siku ya leo kwa upande wa habari za kitaifa na kimataifa. Mimi ni Rajab Shaban Matuga nitakayesoma habari za hapa nyumbani, na kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania tutakuwa naye Nuhu Kasim Stima hapo baadaye. Awali ya yote, mtazamaji, tuangazie mukhtasari wake. Rais Museveni wa Uganda wasili nchini kwa ziara ya kikazi ya siku mbili. Maendeleo sekta ya elimu yatajwa kuhamasisha wananchi wa jamii ya Kikurya kusomesha watoto wa kike. Katika habari za kimataifa, ndege isiyo na rubani iliyobeba kifaa cha kulipuka yapatikana uwanja wa ndege nchini Ujerumani. Na mtazamaji, awali ya yote ni kukumbushe, mbali na kuyafuatilia matangazo haya kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV, lakini pia unaweza kuipata taarifa yetu ya habari kupitia YouTube account ya Mahaasin TV Official Channel na Azam Max App. Tuanze habari za kitaifa kutoka jijini Dar es Salaam. Rais wa Uganda Yoweri Museveni amewasili hapa nchini kwa ziara ya siku mbili kuanzia Alhamisi hii Agosti 6, 2026 na Ijumaa Agosti 7, 2028 kufuatia mwaliko wa mwenyeji wake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika siku ya kwanza ziara yake hapa nchini, Rais wa Uganda Yoweri Museveni akiwa na mwenyeji wake Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wameshuhudia utiaji saini makubaliano ya kuiendeleza Tanga kuwa kituo cha nishati cha kikanda kupitia mradi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki EACOP linaloanzia Hoima Uganda hadi Chongoleani mkoani Tanga. Utiaji saini huo umefanyika Ikulu Dar es Salaam mbele ya marais hao wawili katika mkutano wao na waandishi wa habari.
This initiative is about redefining the energy architecture of East Africa. Your Excellencies, when fully realized, the vision has the potential to attract investments exceeding 20 billion United States dollars. To appreciate the scale of the investment, it is larger than GDPs of several African countries and would rank among the largest integrated energy infrastructure investments ever undertaken in sub-Saharan Africa.
Naam, mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo, huko mkoani Mara, wakazi wa kata ya Kibuye wilayani Tarime mkoani Mara wameishukuru serikali kwa kuwajengea shule mpya ya sekondari ya Kibuye iliyogharimu zaidi ya shilingi milioni 700, hatua inayoongeza chachu kwa wakazi wa maeneo hayo kusomesha watoto wao, hasa watoto wa kike. Taarifa kutoka mkoani Mara inasimuliwa hapa studio na Hilal Sefuriami.
Jamii ya Kikurya, kama ambavyo ilivyo kwa baadhi ya jamii nyingi za kifugaji, hapo awali ilikuwa ni ngumu kusomesha watoto, hasa watoto wa kike.
Kipindi cha zamani kwa kweli tulikuwa na ukabila sana. Tulikuwa wazazi kwamba tupeleke shuleni, wanadai kwamba kwa kweli huwezi kwenda shuleni, uache shughuli za nyumbani, unaenda kuchunga, uende shambani.
Kwa kweli zamani ilikuwa inaonekana kwamba mtoto wa kike alikuwa ni kama rasilimali, yani kama ni mtaji. Anapoolewa wazazi wanapata ng'ombe.
Katika kukabiliana na hali hiyo, juhudi kadhaa zimechukuliwa na serikali kwa kushirikiana na wadau, ikiwemo ujenzi wa miundombinu ya elimu karibu na wananchi, hatua inayoweka mazingira mazuri ya kufundisha na kujifunza. Na sasa wazazi katika jamii hiyo wamekuwa na mwitikio mkubwa kupeleka watoto shule.
Kwa sasa hivi tunashukuru Kulingana na utendaji mzuri wa viongozi wa ngazi za serikali, hususani kwa Dr. Samia Suluhu Hassan alivyojitolea kuweza kuleta maendeleo, sasa hivi wazazi tunahuruka na ule moyo kupeleka watoto shuleni, kwa sababu tu ufaulu wao uko juu sana kulingana na kipindi cha nyuma.
Sasa hivi watoto wote waende shule, wa kiume na wa kike wote, kwa sababu wote wana haki sawa na wanaleta maendeleo na wanajitambua. Kwa hiyo Mkuria ameshajitambua, sasa hivi anasomesha elimu kwa wote.
Hatua hizo zinapigwa katika sekta ya elimu zinaungwa mkono na viongozi wa serikali ya mtaa na kata, wakisifu mabadiliko makubwa yanayopatikana katika jamii ya Kikurya kwenye sekta ya elimu.
Zama za zamani za ukoloni zimeisha. Wameonekana watoto wa kike sasa ndio msaada mkubwa kwenye familia, kwenye kaya kuliko watoto wa kiume. Wamevutiwa kuona kwa mifano rais, mawaziri, wabunge wanakuwa ni jinsia tofauti tofauti. Kwa hiyo kila mzazi anajitahidi kusomesha mtoto wake angalau awe wa kike au wa kiume. Ingawa mtoto anajituma basi anampeleka shuleni. Na ndio maana kutoka wazazi wengi wamejituma kwa sasa kwa watoto wa kike hasa. Ndio wanakuwa na roho ya kurudi nyumbani kusaidia familia.
Kwa wakati huu kwa kweli sisi Wakurya tumebadilika sana. Kipindi cha nyuma, kulingana na kwamba watu walikuwa na dhana potofu ya kuto kumpeleka mtoto wa kike shuleni. Lakini kwa wakati huu, kwa sababu mashule yamekuwa mengi, kwa sasa hivi kwa kweli ndugu zetu au jamii yangu hii wamefarijika sana, wanawapeleka watoto shule, watoto wa kike, na tumeshaona kwamba kwa kweli mtoto wa kike ni zao pekee na ni faida kwa taifa. Hata sasa hivi tunapoongea tunamuona mbunge wetu ni mama, mkurugenzi ni mama, hata rais wa Jamhuri ya Muungano ni mama.
Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo kutoka mkoani Mara, tunaendelea kusalia kanda ya Ziwa na sasa ni hapa jijini Mwanza. Katika kuendeleza harakati za dini ya Kiislamu, waumini wa dini ya Kiislamu mkoani hapa wamehimizwa kujishughulisha katika shughuli mbalimbali za kiuchumi ili zitakazowasaidia kujiingizia kipato ili kuondokana na wimbi la utegemezi na kuwa msaada kwa watu wengine. Kutoka hapa jijini Mwanza, Zuberi Mgaya ana undani wa taarifa hii.
Wito huo umetolewa na mkurugenzi wa kituo cha elimu cha Ummul Qura kilichopo nchini Kenya, Profesa Sheikh Othman Mujahid, wakati akizungumza na wanachama wa jumuiya ya kuhuisha tabia za Kiislamu JAI mkoa wa Mwanza.
Katika maisha usikue ukawa ni liability, mwenye kutegemea wengine. Kuwa mtu ambaye utakuwa ni asset, yani wengine wanakutegemea wewe. Mkono wa juu una nguvu kuliko mkono wa chini. Mwenye kutoa ana sauti kuliko yule anayepokea. Kwa hivyo na wewe unafanya bidii uwe na kitu ambacho utatoa katika jamii, kama ni elimu, kama ni nasaha, kama ni da'wa, kama ni hela za kufanya maendeleo ya jamii na kadhalika na kadhalika, kama wewe ni chanzo cha furaha ya wengine.
Aidha, Profesa Mujahidi amewakumbusha waumini wa dini ya Kiislamu kuzingatia maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati wanapotaka kuliendea jambo lolote ili kujitoa katika masuala ya kutenda maovu.
Sisi ni umma na umma lazima usaidiane. Sisi khairi yetu imekuja kwa sababu tunaamrishana mazuri na tunakatazana mabaya. Kufikiria ni sifa moja ya mtu anayetaka kuendelea. Idha aradta an taf'ala amran fatadabbara akibatahu fa in kana khaira fandhi wa in kana sharran fantahi. Ukitaka kufanya jambo kwanza litie katika mizani. Ikiwa uzito upo katika lifanye, lakini kama uzito wake mkubwa uko katika ubaya, wewe liachie.
Kwa upande wao, baadhi ya wanachama wa JAI waliohudhuria katika darasa hilo wameelezea namna walivyonufaika na elimu iliyotolewa na Profesa Mujahid, huku wakitoa wito kwa waumini wengine wa dini ya Kiislamu kuendelea kushirikiana katika jamii.
Amesisitiza ushirikiano, lakini mimi kikubwa nilichokuwa naona tunatakiwa tufanye ushirikiano mkubwa sana katika kuendeleza jamii yetu, hasa katika malezi. Mimi nimependa sehemu ya malezi sana.
Swala ushirikiano ni kwamba ni jambo la muhimu kwa sababu ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafaraqu, kwamba Waislamu tushikamane na tuwe katika umoja mmoja wetu wa Kiislamu.
Kama viongozi wa dini, kama Waislamu, tuna wajibu wa kushiriki moja kwa moja katika kusaidia jamii ya watu waliokata tamaa.
Asante sana Zuberi Mgaya kwa undani wa taarifa hiyo kutoka hapa jijini Mwanza. Mtazamaji, tukiendelea kuzitazama habari za kitaifa, tunatoka kanda ya Ziwa tunaelekea huko mkoani Pwani. Jeshi la polisi mkoani Pwani limefanikiwa kuwarejesha masomoni wanafunzi 114 kufuatia ufuatiliaji uliofanywa na jeshi hilo kupitia polisi kata katika shule mbalimbali za mkoa huo, shule mbalimbali za msingi na sekondari mkoani Pwani mnamo mwezi Julai mwaka huu 2026. Taarifa kutoka mkoani Pwani inasimuliwa na Hilal Seif Riami kutoka hapa studio.
Kamanda wa polisi mkoa wa Pwani, kamishna msaidizi wa polisi Salim Morcase akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, amesema kati ya wanafunzi hao 573, wanafunzi 251 ni wa shule za msingi na wanafunzi 322 ni wa sekondari.
Moja ya mambo ambayo tuliyabaini katika ufuatiliaji, wanafunzi ambao walishindwa kwenda mashuleni kwa shule ya msingi walikuwa 251 ndani ya mkoa wetu katika ufuatiliaji wa ukaguzi wa kata 251, lakini shule za sekondari, ni jambo la kushangaza, 322 ambao walipaswa kuwa mashuleni lakini walishindwa kwenda kwenye shule hizo 322. Katika ufuatiliaji tulioufanya katika idadi hii kubwa, tukataka kujua sasa huyu ameshindwa kwenda shuleni kwa nini? Kwa hiyo tukaenda kwenye level ya familia kuiangalia familia ina changamoto gani.
Kamanda Morcase ametaja baadhi ya sababu zilizobainika katika ufuatiliaji huo zilizopelekea wanafunzi 573 kushindwa kuripoti shuleni, ikiwemo uelewa mdogo wa baadhi ya wazazi, changamoto za kiuchumi, mimba za utotoni na migogoro ya kifamilia.
Kwanza kubwa zaidi, uelewa mdogo wa umuhimu wa elimu. Unakuta familia ina mifugo, hakuna shida kwamba eti hela inakosekana, lakini nini mtoto huyu ameshindwa kwenda? Mzazi haoni kwamba huyu akisoma itakuwa nini, kwa sababu sisi maisha yetu hapa ni wafugaji. Sababu nyingine ambayo tuliona kwa baadhi ya wazazi na walezi ni changamoto ya kiuchumi. Lakini changamoto nyingine ambayo tumeiona kwenye eneo hilo, migogoro ya kifamilia. Eneo hili linachukua nafasi ya kipekee sana.
Aidha, Kamanda Morcase ameeleza mafanikio katika zoezi hilo endelevu ni moja ya mfano mzuri wa umuhimu wa wakaguzi wa kata.
Na kuna siku moja nilizungumza nikawaambia umuhimu wa hawa wakaguzi wa kata ni mkubwa sana, ni mkubwa mno, utatusaidia sisi lakini utasaidia jamii. Sasa huu ni mfano mzuri wa umuhimu wa wakaguzi wa kata wanavyopata ushirikiano kwenye kata zao. Na hii ni operation endelevu kwa sababu tunashirikiana na wenzetu kwenye kata na huku mawilayani wale ustawi wa jamii pamoja na walimu wenzetu shule za msingi, walimu wakuu na sekondari, ili kujua changamoto zao ni zipi.
Asante sana Hilal Seif Riami kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutoka mkoani Pwani. Mtazamaji, tunaelekea mkoani Tanga. Serikali kupitia shirika la reli nchini TRC imepokea vipande 17,600 vya reli kwa ajili ya ukarabati wa njia ya reli ya kati MGR kwa kipande cha Ruvu Junction hadi Mruazi yenye urefu wa kilomita 188 ili kuongeza uimara na usalama wa usafiri wa reli. Taarifa kutoka mkoani Tanga inasimuliwa hapa studio na Nuhu Kasim Stima.
Akizungumzia ujio wa vipande hivyo pamoja na vifaa vya ujenzi vyenye thamani ya dola za Marekani milioni 56, meneja wa TRC kanda ya Tanga Christopher Kalisti amesema kipande kinachoboreshwa kinaunganisha reli ya kaskazini kutoka bandari ya Tanga kuelekea Kilimanjaro na Arusha na reli ya kati.
Sasa hicho kipande kimekuwa na reli za zamani ambazo nyingine ni paundi 60 ambazo ni nyepesi kidogo. Kwa hiyo sasa zinakuwa zinasababisha ajali za hapa na pale. Sasa mikakati ya shirika ni kukibadilisha kile kipande chote kutoka reli za zamani kwa hizi reli zenye uwezo mkubwa ambazo ni paundi 80. Sasa hivi tuna run under speed restriction. Na maana vile vizuio vya speed vitakuwa vimeondoka. Vikiondoka, na maana speed ya treni kupita lile eneo inaongezwa. Maana yake ule mzunguko wa treni kuondoka hapa kwenda mikoa mingine unakuwa umepungua.
Uboreshaji wa kipande hicho cha reli itaongeza pia uwezo wa bandari ya Tanga kuhudumia shehena zinazoelekea Rwanda, Burundi na nchi nyingine za Afrika Mashariki, hatua itakayoongeza kasi ya utoaji wa mizigo.
Kwa asilimia kubwa ya wateja ambao wanapeleka shehena katika nchi za jirani za Rwanda na Burundi, Wanatumia sana reli ya kati. Sasa tumekuwa na changamoto utoaji wa mzigo kwa reli unakuwa reli kama inaelemewa, yani kwa maana mzigo unakuwa ni mwingi, uwezo wa reli unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo hiki wanachoenda kukifanya ni kwenda kuiongezea uwezo reli yetu, maana yake hata ile spidi ya kutoa shehena bandarini itaenda kuongezeka.
Akiongoza zoezi la upokeaji wa vipande hivyo 17,600 vya reli katika bandari ya Tanga, mkuu wa mkoa wa Tanga Balozi Dr. Batilda Burian amesema uwekezaji huo utaongeza ufanisi wa usafirishaji wa mizigo, kuchochea biashara na kukuza uchumi wa mkoa wa Tanga na taifa kwa ujumla.
Kazi hii ikifanyika inaenda kufanya uchumi wetu kukua kwa haraka, na tumeona sasa hivi mapato yanaongezeka zaidi ya 150%, lakini meli zinakuja zaidi ya 100% na kwa hivyo kila shughuli tumezidi malengo. Sasa niwapongeze wenzetu wa reli, lakini hata hivyo tayari walikuwa wameshafufua hii reli yetu ya bandarini hadi Ruvu. Ni kuimarisha sasa usafiri wetu wa kuingia kwenye Central Line, lakini vile vile kwenda korido ya kaskazini ambapo inafika mpaka Arusha.
Asante sana Nuhu Kasimu Stima kwa undani wa taarifa hiyo kutoka mkoani Tanga. Tunavuka maji hadi visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu tukielekea huko kisiwani Pemba. Wataalamu wanaosimamia miradi ya ujenzi kisiwani Zanzibar wametakiwa kujisajili katika bodi ya usajili wa wasanifu, wahandisi na wakadiriaji majengo Zanzibar ili kupata uhalali wa kufanya na kutekeleza shughuli zao za usimamizi wa miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo miradi ya shule na masoko. Taarifa yake Jumaa Seif kutoka kisiwani Pemba inasimuliwa kutoka hapa studio.
Ametoa kauli hiyo mrajisi wa bodi ya usajili wasanifu, wahandisi na wakadiriaji wa majengo Zanzibar, Mhandisi Mansur Rashidi, baada ya kutembelea na kukagua miradi mbalimbali inayotekelezwa kisiwani Pemba.
Kwamba wataalamu wote wanashiriki na miradi ya ujenzi, wanashughulikia miradi ya ujenzi hii na mashule, masoko, waje kujisajili katika bodi ya usajili wasanifu, wahandisi na wakadiri majengo. Lakini vile vile hasa kuna baadhi ya ujenzi unaendelea, lakini vile vile wataalamu wa kigeni nao vile vile hawajasajiliwa.
Kufuatia hatua hiyo, amewataka wataalamu wote katika sekta ya ujenzi kujisajili.
Niagize au nielekeze kwamba wataalamu wote wa kigeni katika nchi hii inatakiwa waje kusajiliwa katika kazi zao ambazo wanafanya kila siku za ujenzi katika bodi hii ya usajili wasanifu, wahandisi na wakadiri, pamoja na washauri elekezi ambao wanafanya kazi bila kusajiliwa. Tayari tushatoa maelekezo kwa miradi yote tuliyotembelea kwa wale ambao wanakiuka zile taratibu, na tunategemea kwamba kuwakuta ofisini mara moja ili waweze kusajili miradi yao au waje kujisajili wao wenyewe kuendelea na kazi hizi.
Kwa upande wao, baadhi ya wakandarasi wa ujenzi wa miradi iliyotembelewa wamesema miradi wanayoisimamia imefuata taratibu zote ikiwemo kujisajili wao na miradi wanayoisimamia.
Katika ujenzi huu kila ambacho yani kila hatua ambayo ipo kisheria imefuatwa, yani imefuatwa kikamilifu na imefuata itakiwa kwamba zikiwepo zile preliminaries zote ambazo kwanza ni ujenzi wa ofisi na mambo mengine, lakini kabla ya ujenzi wa ofisi tumefanya registration ya mradi, kwa maana huu mradi uko fully registered.
Mradi huu umesajiliwa na umesajiliwa katika bodi zote, na pia mimi binafsi nimesajiliwa katika bodi ya kandarasi. Unafuata sheria zote za serikali na taratibu zote za kiujenzi.
Asante sana Zuberi Mgaya kwa masimulizi ya taarifa yake Jumaa Seif kutoka kisiwani Pemba. Mtazamaji, kwa nukta hiyo ndiyo tamati ya Kapu la Habari kwa habari za kitaifa. Napoza kwa sekunde chache punde nitarejea tena hapa na kuweza kumwalika Nuhu Kasimu Stima ambaye atakuja na yale aliyotuandalia kwa upande wa habari za kimataifa.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Asante sana mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nami na shukrani sana kwa kuendelea kuichagua Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Na sasa mtazamaji, ni wakati wake Nuhu Kasim Stima kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania.
Mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu kwa upande wa rubaa za kimataifa. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imepiga marufuku usafirishaji wa madini ya shaba na kobalti nje ya nchi katika hatua kubwa ya kuhakikisha madini hayo yanaboreshwa ndani ya nchi hiyo na taifa la DRC linanufaika zaidi na rasilimali zake za madini. Katika amri ya serikali iliyotolewa tarehe 29 mwezi Juni, marufuku hayo yametiwa saini na waziri wa madini Louis Kabamba Watum, waziri wa biashara ya nje Julien Paluku, waziri wa biashara ya nje Julien Paluku Kahongya na waziri wa uchumi Daniel Mukoko Samba. Amri hiyo inaeleza kuwa usafirishaji wa shaba na kobalti nje ya nchi imepigwa marufuku, ambapo DRC ndio mzalishaji mkubwa zaidi wa kobalti duniani na msambazaji wa pili kwa ukubwa wa shaba. Marufuku hiyo imeanza kutekelezwa mara moja, huku mfumo mpya wa ushuru wa madini ulioanzishwa ukipewa kipindi cha mpito cha miezi 3 kabla ya kuanza kutumika kikamilifu. Hata hivyo, amri hiyo inampa waziri wa madini mamlaka ya kutoa kibali cha mwaka mmoja cha kusafirisha madini hayo nje ya nchi endapo kutakuwa na mazingira yanayoelezwa kuwa ya kimkakati. Kwingineko, polisi wamesema ndege isiyo na rubani iliyobeba kifaa cha kulipua imepatikana katika uwanja wa ndege wa Ujerumani. Kulingana na polisi ya Saxony, roboti ilitumwa katika uwanja wa ndege wa Leipzig baada ya kifaa hicho kuonekana na mfanyakazi karibu na ndege za mizigo za Ukraine usiku kucha. Kitu cha pili kisichojulikana pia kiligongana na ndege ya mizigo karibu na uwanja huo wa ndege, kilitua Hannover kikiwa na uharibifu mdogo. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani alisema matukio hayo yalionyesha kiwango kipya cha tishio. Viwanja vya ndege vya Ujerumani viko macho kufuatia safari kadhaa za ndege zisizo na rubani ambazo hazijaidhinishwa katika miezi ya hivi karibuni juu ya kambi za kijeshi, viwanja vya ndege, vituo vya nishati, bandari na makampuni ya usafirishaji, huku polisi wameonya kuhusu uwezekano wa kuhusika kwa Urusi ambayo Moscow imekanusha. Uwanja wa ndege wa Leipzig mashariki mwa Ujerumani unatumiwa na jeshi la Ujerumani na washirika wa NATO kwa ajili ya usafirishaji wa bidhaa za kijeshi na pia hutumika kama kituo cha shirika la ndege la Antonov la Ukraine ambalo hubeba mizigo mingi ya angani nchini humo. Tukitamatisha kwa upande wa rubaa za kimataifa, Rais wa Marekani Donald Trump amezidi kukatishwa tamaa na kushindwa mara kwa mara kwa mashine ya kivita ya nchi hiyo kutokana na ulipizaji kisasi wa Iran, na amemkabili waziri wa vita Pete Hegseth kuhusu uhaba wa silaha muhimu za Marekani. Kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na gazeti la The Washington Post, mzozo baina ya Trump na Hegseth uliibuka huko Camp David Ijumaa iliyopita, ambapo Trump alitaka kupata majibu kutoka kwa waziri wake wa vita Pete Hegseth kuhusu sababu ya kuonekana amepewa picha isiyo sahihi ya uwezo wa kijeshi wa Marekani, huku Washington ikikabiliwa na uhaba wa makombora ya masafa marefu na mitambo ya ulinzi wa anga. Uhaba huo umekuwa kikwazo kwa machaguo ya kijeshi ya Marekani, huku nchi hiyo ikiwa na upungufu wa zana za ulinzi, ikiwa ni pamoja na upungufu wa mfumo wa ulinzi wa anga wa THAAD ili kulinda wanajeshi wa Marekani walioko kwenye vituo na kambi ambazo zimeathiriwa na mashambulizi makali ya Iran. Kwa mujibu wa watu wawili wanaojua vyema hali hiyo ambao wamenukuliwa na The Post kuwa kuchanganyikiwa kwa Trump kuhusu hali hiyo kuliongezeka wakati wa mkutano na baraza la mawaziri, ambapo mzozo huo ulifikia kilele baada ya kuibuka kwa swali kwamba kwa nini Hegseth amepotosha kuhusu uhaba mkubwa wa silaha ambapo sasa zinatishia kupunguza machaguo ya kijeshi kuhusiana na Iran, ambapo vyanzo hivyo vimeliambia gazeti hilo. Imeripotiwa kwamba Hegseth alimtupia lawama za uhaba huo na kushindwa kuwasilisha zana za kutosha waziri wa vita Stephen Feinberg. Kupungua kwa mifumo ya ulinzi wa anga ya THAAD kunapewa mazingatio makubwa sana na vikosi vya jeshi la Marekani.
Ikizingatiwa kwamba mashambulizi ya Irani yamekuwa yakiwalenga maafisa wa kambi za kijeshi za Marekani katika eneo lote la magharibi mwa Asia na hadi sasa yameangamiza mamia ya wanajeshi kwa mujibu wa takwimu za jeshi la walinzi nchini Iran IRGC, ingawa vyombo vya habari vya magharibi na washirika wao vinaficha takwimu hizo. Na huu ndio mwisho wa habari za kimataifa kutoka Mahaasin TV. Msomaji wako ni mimi Nuhu Stima.
Asante sana Nuhu Stima kwa yale ambayo umetuandalia na kutusimulia kwa upande wa habari za kimataifa. Mtazamaji, kabla sijaweza kuweka utuo na kuhitimisha Kapu la Habari kwa siku ya leo, tuangazie mukhtasari miongoni mwa yale tuliyokuwa nayo leo hii. Rais Museveni wa Uganda wasili nchini kwa ziara ya kikazi ya siku mbili. Maendeleo sekta ya elimu yatajwa kuhamasisha wananchi wa jamii ya Kikurya kusomesha watoto wa kike. Katika habari za kimataifa, ndege isiyo na rubani iliyobeba kifaa cha kulipuka yapatikana uwanja wa ndege nchini Ujerumani. Na mtazamaji, kwa nukta hiyo ndio tamati ya Kapu la Habari kwa siku ya leo. Kwa taarifa yetu nyingine ya habari, usikose kuungana nasi hapo kesho insha Allah, muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wale wote tulioshirikiana pamoja kukamilisha Kapu la Habari, mimi ni Rajab Shaban Matuga niliyesoma habari za hapa nyumbani, na kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania tulikuwa naye Nuhu Kasim Stima. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi mbalimbali vinavyofuata kutoka hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asanteni na kwaherini kwa sasa.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.